Mfalme Sulemani anasema, ukimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, mwisho utafanana naye. Na pia usilipe ubaya kwa ubaya, bali ubaya unalipwa kwa wema. Kauli njema hujenga na ulimi laini huvunja mifupa. Ubarikiwe.
E bwana, baada ya zile habari za kumhusu mzee wa upako kuenea enea mjini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, pamoja na mitandao mingine, lakini sasa mzee wa upako ameamua kujitokeza na kuzungumza hadharani kabisa ya kwamba yeye ni mzima wa afya na atabakia kuwa juu. Labda tujikumbushe kidogo, ni hapo muda mfupi ambapo habari zilikuwa zimeanza kuenea, habari fulani zilizokuwa zinamhusu mzee wa upako. Wengine walizusha habari kwamba mzee wa upako amefariki dunia. Hata ukiangalia kuna baadhi ya posti ambazo zilikuwa zikionyesha kabisa zikizungumza kwamba msibani kwa mzee wa upako. Lakini jambo hili lilikuja kugundulika kuwa ni la uongo baada ya kuona kwamba hakuna chombo cha habari chochote wala gazeti wala watu wowote ambao ni wajirani naye wakithibitisha tukio hilo. Na hivi punde mzee wa upako akaamua mwenyewe kujishuti clip ya video na kuisambaza ya kwamba yeye ni mzima wa afya kabisa. Tunajifunza nini? Kuna mambo mengi sana ambayo watu tunaweza tukayachukua kwenye mitandao ya kijamii tukayaposti yakiwa na madhara makubwa sana, yakamzushia mtu mambo ambayo hayajamkuta. Kama hivi inawezekana kuna mtu mmoja ambaye alianzisha tu akaanzisha tu habari ambazo ni za uongo ili kwamba atimize malengo yake anayojua yeye. Hivyo kwamba tunajifunza kwamba kitu chochote kikipata, iwe ni taarifa yoyote, jaribu kuithibitisha kwamba hii taarifa ni ya ukweli kabla ya kuisambaza, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukasambaza habari ya uongo alafu ikakuletea matatizo makubwa sana. Ni mimi Ksam, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, pia kuturn on notification kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa ninavyoposti kitu chochote kile, uwe wa kwanza kukipata. Basi ni hayo niliyokuletea leo. Kama kuna mengine ambayo yatakuwa yanazidi kujitokeza, tutazidi kujuzana mwanzo hata mwisho wa tukio imekuwaje. Endelea kuwa pamoja nami Ksam Official. Subscribe my channel, turn on notification kusudi uendelee kuwa mtu wa kwanza kupokea vitu vyangu nitakavyokuwa na viposti. Tuko pamoja. God bless you. Mungu akubariki sana. Na kutakia baraka za Mungu, na kutakia Mungu akushindie katika mambo yako yote unayoyafanya, kusudi kwamba jina lake lizidi kutukuzwa. Na mzee wa upako yupo anaendelea kuhubiri Injili. Amen.
Nimekufa? Mimi sijafa wala siumwi hata mafua, niko mzima. Watu wangu wote muwe na amani, muwe na amani sana. Ati nini? Nimekufa? Ndabaki kuwa juu, ndabaki kileleni, mawinguni. Mzee Upako fire hoya! Lakini watashinda. Niko juu, niko kileleni, fire, niko mawinguni.